Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Ustawi wa Jamii, ambapo leo tutaangalia jamii ya Kiislamu ni namna gani na mchango katika ustawi wa jamii. Katika kipindi hiki mtangazaji wako ni mimi Amar Dachi, na kwa upande wa mtoa mada mzungumzaji yeye anaitwa Sheikh Abdulrazak Amiri, ambaye yeye ni mwalimu mkuu msaidizi katika chuo cha ABC kilichopo jijini hapa Arusha, lakini pia vile vile yeye ni mtaalamu wa masuala ya kijamii ambaye yeye ndo atakwenda sasa kutueleza hasa kazi ya msikiti na ustawi wa jamii. Sheikh Abdulrazak, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na vipi hali?
Alhamdulillah.
Naam, kama nilivyokwisha kumtanguliza kumwelezea mtazamaji kwamba tutakwenda kuzungumzia masuala mazima ya msikiti na ustawi wa jamii. Jamii ya Kiislamu ina mchango gani katika ustawi wa jamii? Lakini pia vile vile ili ustawi huu wa jamii uendelee na hasa dini ya Kiislamu iwe na mchango katika huu ustawi wa jamii, wapi pa kuanzia?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kwanza nashukuru sana kwa kushiriki tena katika kipindi chetu hiki cha ustawi wa jamii. Tunapozungumza mchango wa Uislamu katika ustawi wa jamii, kwa hakika swala hili haliko mbali sana na kusema mchango wa dini katika ustawi wa jamii. Unajua, tunapozungumza jamii tunamzungumza binadamu. Binadamu kama center, yani kama lengo kuu katika suala zima la jamii. Na unapozungumza kuhusu kumtengeneza binadamu kuwa na utu, kuwa na ubinadamu, maana yake unatengeneza kitu muhimu sana katika ustawi wa jamii. Nasema hivyo kwa sababu tuna tofauti baina ya sisi wanadini hasa Waislamu na wale ambao wana mirengo ambayo si ya kidini, tunapotizama ustawi kwa kuzingatia vitu ambavyo ni vya kimaada, yani material. Watu wanaweza wakaitizama jamii iliyostawi na kuendelea kwa kutizama barabara zao, kwa kutizama chukue mfano mahospitali yao, shule zao, viwanda vyao. Lakini tunapozungumza dini tunazungumza kwanza yule anayeitwa human resource kwa lugha ya kitaalamu leo hii, binadamu. Ukiweza kumtengeneza, vingine vyote vitaweza kustawi. Na ndio maana tunasema kwamba uchumi mbaya ni kwa sababu mhusika anayesimamia uchumi ule ni mbaya. Uchumi mzuri ni kwa sababu yule mhusika tayari ni mzuri. Uchumi ambao hauna maadili, hauna utu ni maafa. Elimu ambayo haina utu, haina ubinadamu, lazima itatumika sio kustawisha jamii, kuharibu jamii. Kwa hivyo tunapozungumza ustawi wa jamii lazima tumzungumze kwanza binadamu aliyestawi. Aliyestawi kwa maana ambaye ana sifa zote za kibinadamu, ana utu, hana unyama. Huyu binadamu anaweza kutumia nyenzo nyingine kwa ajili ya ustawi. Barabara itatumika vizuri, viwanda vitatumika vizuri, madini yatatumika vizuri, hata silaha kama kuna dharura silaha zitatumika vizuri, sio kuangamiza na maafa. Energy kama vile za nyuklia na nyingine zitatumika kwa maslahi zaidi kuliko madhara. Kwa hivyo binadamu aliyestawi ndio anayeweza kuleta ustawi katika jamii. Kwa hivyo tunapotaka kustawisha jamii, tumstawishe binadamu. Kwa maana nyingine, tufanye mambo ambayo yanaweza kumjenga binadamu mwenye utu, mwenye ubinadamu. Na hili ndio jambo ambalo linafanywa na dini, dini zote kwa ujumla, lakini hapa tunazungumzia zaidi Uislamu, namna unavyomjenga binadamu mwenye utu, mwenye upendo, mwenye huruma, asiyekuwa na chuki, asiyekuwa na vinyongo, asiyekuwa na husda. Huyu binadamu anaweza kuwa ni kiungo muhimu sana na ni wakala wa kuweza kustawisha jamii.
Naam Sheikh, labda kabla tukwenda mbali katika hii dini sasa ambayo tumesema tutaangalia zaidi dini ya Kiislamu, Dini ya Kiislamu umesema ina uwezo mkubwa wa kumjenga mtu ambaye huyo mtu baadaye anakuja kuwa mwanajamii. Labda ni wapi pa kuanzia kumjenga huyu mtu kwa mujibu wa dini?
Naam, labda tuseme kitu kimoja kwamba kila mara tunasema tunapozungumza jamii tunaanza familia. Uislamu unaanza kumtengeneza mtu ndani ya familia. Na Uislamu kama tulivyosema, familia haipatikani bila ndoa. Uislamu umeweka misingi ya ndoa, yani kwa lugha nyingine kumtengeneza binadamu ambaye ni mgeni duniani hapa, ndo kwanza ameingia, maandalizi yake yanaanza kabla mtu hajachagua mume au mke. Makosa katika kuchagua mlezi, matokeo yake yatakuwa ni mabaya kwa kile kinacholelewa. Ndio maana Uislamu umeweka taratibu za kuchagua mume au kuchagua mke. Na Mtume amezungumza katika hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi maarufu ni ile atakapokujieni yule ambaye mnaridhia dini yake na maadili yake, tabia yake au tabia zake, muozesheni. Manake mtu akibisha hodi anaposa, vigezo ni kutizama ana dini, dini yake iko sawa sawa, ana maadili, yani ana utu, ana ubinadamu. Sasa kwa nini? Si kwa sababu tu yule mume anataka aishi vizuri au yule mke anataka aishi vizuri, la, kwa sababu ina repercussion yake, ina consequences zake, kwa maana ya kwamba itaathiri katika kumwandaa binadamu yule ambaye atatokana na hao wawili. Na ndio maana pakasemwa kwamba malezi yanaanza pindi mtu anapoanza kuchagua mwenza. Malezi hayaanzi baada ya kuzaa.
Ndio.
Kisha Uislamu una mtiririko wake katika kumwandaa huyu mtu, kwa sababu utaalamu leo umethibitisha, na ndivyo Uislamu ulivyokuwa, kwamba mtoto haathiriki tu na tabia za wazazi baada ya kuwa amezaliwa, anaona, anaathirika tangu akiwa katika tumbo la mama yake. Bali twende nyuma zaidi, anaathirika hata na vyakula anavyokula yule mama, kama ni mlevi, kama ni mla mirungi, kama ni mvuta sigara, kama ni mla vya haramu, vyote vile, kwa sababu ndivyo vinavyomjenga yule mtoto. Lakini mama ana hasira, ana chuki mara kwa mara, ana nini mara kwa mara, hivyo vitu vinakwenda vile vile kumwathiri yule mtoto. Kwa hivyo yule mtoto kimalezi, ndio maana unaambiwa mama mjamzito asikilize Qur'ani mara kwa mara, asisikilize mambo ya ovyo ovyo, kwa sababu kuna mawasiliano baina ya mama na mtoto, mtoto anapokuwa katika tumbo la mama yake.
Naam, mpenzi mtazamaji, kipindi hewani, kipindi cha ustawi wa jamii. Tunaangalia namna gani dini inavyokuwa na mchango wa kustawisha jamii, tukiibua tumebezi zaidi katika dini ya Kiislamu, ambapo Shekhe amezungumzia kwamba dini hii ya Kiislamu inajenga jamii katika familia. Mtoto na familia ni watoto na mke na mume, lakini hakuna mke na mume pasina ndoa. Kwa hivyo ndoa ndiyo mwanzo wa kuanza kutengeneza mtoto, lakini ndoa yenyewe pia si mwanzo wa kuanza kutengeneza mtoto, bali tangu unapomchagua mwenza wako ndio mwanzo wa kuanza kumtengeneza mtoto ambaye baadaye wanakuja kuwa watoto, mwisho wa siku wanakuja kuwa wanajamii. Kwa tunazungumzia namna gani dini ya Kiislamu inaweza ikatengeneza na kustawisha jamii. Shekhe,
Naam.
kila dini ina sehemu zake za ibada. Tunazungumzia dini ya Kiislamu ambayo sehemu yake kubwa ya ibada ni misikiti. Tumezungumzia kwamba watoto wanaanza kujengewa katika familia. Je, hii misikiti hasa kazi yake ni nini?
Wataalamu wanasema kwamba la msingi kabisa katika kumwandaa binadamu awe binadamu, awe yule khalifa wa Mungu alokusudiwa katika ardhi, ni familia. Lakini ukitoka nje ya familia kuna mawakala wengine wanahusika. Sasa msikiti ni moja katika hao mawakala wa kumtengeneza binadamu Muislamu, kwa sababu kuna mkusanyiko na kuna kuhimizana maadili. Na hapa ningependa kusema kwamba suala lako ni zuri sana. Kwa sababu gani? Tuna matumizi finyo ya msikiti sisi kama Waislamu, yani tumeupunja msikiti katika matumizi yake.
Yani ile utilization ya resource, maana tuite msikiti ni resource, ni rasilimali. Rasilimali hii utilization yake ni ndogo kuliko ambavyo inatakiwa iwe, kwa sababu msikiti wa leo ni mahali pa kuswali na mahali pa kusikiliza khutba, na hasa siku ya Aljuma. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba misikiti mingi sasa haina khutba wala darsa, bali inasubiri fakati, yani siku ya Aljuma ndio kunakuwa na khutba, lakini siku nyingine hakuna khutba, labda patokee kama kuna sherehe fulani au kuna ndoa imefanyika msikitini au kuna mnasaba fulani, lakini hakuna programu ambazo ni za kuelimisha jamii ndani ya msikiti. Kwa hiyo tunaupunja msikiti yale majukumu yake. Lakini sasa tuseme msikiti una nafasi kubwa sana katika socialization, maingiliano ya kijamii, na katika maingiliano kuna kuathiriana. Kwa hivyo kuna kujuana pale, kuna kuswali swala ya jamaa ya pamoja, kwa hivyo kuna kutambuana. Kwa hivyo mwenzako umemfahamu msikitini, urafiki wenu mmeupata msikitini, kesho anakuwa ni mkweo, kesho anakuwa ni nani, lakini ni chanzo ni msikiti. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu tunazungumza ustawi, kwanza kuna spiritual development, maendeleo ya kiroho, ambalo hili jambo linapuuzwa sana.
Ndio.
Maendeleo ya kiroho, kwamba hawa watu wa msikiti unawakuza kiroho, yani anakuwa anapanda daraja kiroho. Na unapopanda daraja kiroho, maana yake unaukaribia utu zaidi na kuepuka unyama zaidi, kwa sababu pale ni kuilea nafsi, kuilea roho ya mtu. Unaelezwa mambo ya kukujenga wewe, namna ya kushinda maovu. Sasa huyu mtu akitoka msikitini akiwa ni graduate wa msikitini, maana yake ni wakala mzuri wa kueneza maadili katika jamii.
Ndio.
Ile swala atatembea nayo sokoni, atatembea nayo kazini, atatembea nayo hata kama ameamua kwenda mpirani, swala yake atakuwa nayo, maanake itakuwa inamlinda, inamtengeneza. Na ndio maana Qur'ani inasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala hukataza maovu na machafu. Kwa hivyo ikiingia vilivyo, atatembea na swala yake barabarani, kwa sababu imemwandaa na ile swala kabla haijaisha nguvu zake kwake, kinaingia kipindi cha swala nyingine. Kwa hiyo zinapokezana. Kwa hivyo ni kama vile unachaji simu yako, unajichaji kiroho. Kwa hivyo baina ya salati subhi na salati dhuhuri au adhuhurain, pale mtu anakwenda kuchaji tena, anajichaji kiroho, manake anarudi upya, anakumbuka tena mambo ya kiutu, kisha kabla chaji haijaisha inaingia swala nyingine. Maisha yake ni ya namna hiyo. Huo ni upande mmoja wa ustawi wa kiroho ambao ndio wa msingi.
Naam.
Lakini kuna ustawi mwingine ambao tumeusahau, na huu ni ustawi muhimu sana kwa maana ya maendeleo ya kimaada.
Ndio.
Katika misikiti yetu kuna matumizi mabaya ya misikiti kwa sababu kuna resource nyingi. Sisi tunaoitwa maimamu, tunaitwa mashehe, tunaitwa maustadhi, nyuma yetu wanaswali viongozi wa kisiasa, wanaswali walimu, wanaswali wahandisi, wanaswali madaktari, wanaswali wasanii mbalimbali ambao wanawakilisha jamii katika kazi zao.
Ndio.
Wataalamu wa aina mbalimbali wanaswali nyuma yetu, wanatufuata sisi. Sadaka katika maana ya Kiislamu sio kutoa fedha tu, ni kutoa mali yako yoyote ile, ikiwemo fedha na ukiwemo muda wako na ikiwemo taaluma yako. Kila kinachoitwa riziki kinatolewa sadaka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kwamba kile ambacho Mungu kakupa ni riziki, ni elimu, ni mtoto, ni chochote kile. Sasa tunapohimiza sadaka, miongoni mwa sadaka ni kutumia resources za hawa, kwamba mwalimu anafanya nini kwa faida ya wanajumuiya wa jamii ile ya msikiti, mhandisi anafanya nini katika kuchangia ustawi wa wale watu katika msikiti ule, vile vile daktari. Nimeona mimi kwamba baadhi ya mahujaji wanapokwenda hija wanahakikisha wana madaktari wao wawili watatu kwa sababu ya huduma katika hija. Sawa, vizuri, lakini pale msikitini mna nini mnachokitumia cha kusaidia jamii kwa wale madaktari wenu wanne mliokuwa nao pale?
Ndio, ndio.
Je, kuna huduma zinazotolewa hata za kiushauri ikiwa ni sadaka tu?
Kwa maana ya kwamba jamani, hatuna hospitali, lakini kuna madaktari na ofisi. Ikifikia tumemaliza kusali isha, kuna mtu anajisikia hivi na hivi nini, ataingia pale, daktari ataweza kumkagua kidogo, amwambie bwana, presha yako haiko vizuri bwana, wewe unatakiwa uwe hivi na hivi na hivi. Kishamaliza kazi zake, lakini ana nusu saa kila siku anaweza kuutilize ile, wanagawana wale na nini. Tunataka kujenga, tunahitajia mhandisi atushauri. Tukienda kwa mwingine tutaingia gharama. Sasa nataka kusema kwamba hatujaitumia misikiti vizuri na zile rasilimali zilizokuwepo katika ustawi wa kiroho na ustawi wa kimaada.
Ndio.
Na ustawi wa kiroho ndio ustawi wa msingi zaidi unaoweza kuhamasisha na kutia chachu katika ustawi wa aina nyingine.
Na mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni kipindi cha ustawi wa jamii ambapo tunaangalia ni namna gani dini ya Kiislamu inaweza kustawisha jamii. Shekhe ameanza kuzungumzia upande wa msikitini, namna gani msikiti ambao ndio nyumba kubwa ya ibada kwa upande wa dini ya Kiislamu inahusika katika kustawisha jamii, ambapo amesema msikitini kuna vitu vikubwa viwili ambavyo vinachangia katika kustawisha jamii. Kwa vitu hivi vinamtengeneza mtu, ambao cha kwanza amesema ni ustawi wa kiroho, pale watu wanakwenda kufanya ibada, kumtambua Mungu. Lakini pia Sheikh anasema kutoka swala moja mpaka swala nyingine ni muda wa kujichaji, kama kwa sababu anasema swala inaamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa unaposwali asubuhi, kabla chaji yako ya kuswali swala asubuhi haijakwisha, adhuhuri. Halikadhalika swala zote zinakuwa hivyo. Kwa hivyo akazungumzia kwamba msikiti ni kazi yake ya kwanza kabisa ni kustawisha roho, kustawisha mtu kiroho. Lakini swala la pili akasema ni ustawi wa kimaada, ambapo katika misikiti kuna watu wa taaluma mbalimbali ambao wanaswali. Kwa kutumia watu hawa unaweza ukasaidiana mmoja na mwingine, kubadilishiana taaluma. Injinia akamsaidia daktari, daktari akamsaidia mwanasheria, mwanasheria hivyo. Kwa hiyo ikawa watu wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe kupitia msikiti, kwa sababu msikiti ni sehemu ambayo inakusanya watu wote hawa. Naam Sheikh, tumeangalia sehemu moja ambayo ni sehemu ya msikiti, lakini pia kuna sehemu nyingine ambazo pia miongoni mwa sehemu ambao Waislamu wanakusanyika kwa wingi, na ni sehemu ya taaluma. Hii ni madrasa. Tumezoea kuita madrasa kwanza, sijui kama kuna jina fasaha zaidi la Kiswahili.
Naam, madrasa ni jina la Kiarabu ambalo lina maana ya shule, lakini humu makwetu tukisema madrasa tunakusudia shule maalumu za dini ya Kiislamu. Lakini vyuo katika miji yetu vile vile hasa ya pwani vikiitwa vyuo ni chuo, na kwenda chuoni na kwenda madrasa. Sasa haya ni maeneo ambayo pia watoto wadogo huandaliwa kimafunzo, kitaaluma, kuifahamu dini yao. Na hili pia nasikitika sana kusema kwamba ukililinganisha na miaka iliyopita linakwenda likififia. Madrasa zimezorota, na bila shaka kuna sababu nyingi sana, na miongoni mwa sababu ni mfumo wa elimu wa sasa hivi ambao haumpi nafasi mtoto ya kusoma masomo mengine ya kidini. Mtoto anatoka mapema sana na anarudi amechelewa sana, na mara nyingine anawekewa programu za Jumamosi, na hata anaporudi vile vile ana kazi za nyumbani, homework. Kwa hivyo unakuta kwamba muda wa kutumika kwa ajili ya kusoma masomo ya dini yake ni mdogo sana, pengine hasa siku kama ya Jumapili ambayo haendi shule, au kwa baadhi siku ya Jumamosi na Jumapili. Sasa hii inapunguza vile vile zile jitihada za kustawisha jamii, hasa jamii ya Kiislamu. Na taban ninaposema jamii ya Kiislamu namaanisha kwamba tunapoishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kama pakiwepo na jamii ya Kiislamu iliyostawi, athari zake nzuri ambazo ni chanya zitaathiri vile vile kwa jamii husika na ndo jamii nyingine ambayo inaishi pamoja. Ndio maana tunasema mara nyingi kwamba ikiwa kuna nchi ambayo ina Waislamu na Wakristo kama Tanzania, na Waislamu wakawa ni Waislamu wazuri wanaofuata mafunzo yao, na Wakristo wakawa ni Wakristo wazuri wanaofuata mafunzo yao, nchi ile itatawalika kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo tunahimiza watu kufata dini zao vizuri ili tuishi vizuri pamoja. Sio zile dini za kusingizia, yale mafunzo halisi, yale mafunzo ambayo kweli ile dini inafundisha upendo, kusamehe, kuhurumiana, na haya ndio mafunzo ya dini zetu kwa ujumla, hata katika mila na desturi zetu. Kwa hiyo ni mambo ya kiutu ya kibinadamu.
Sasa madrasa ndio inayotarajiwa kumwandaa mtoto tangu mdogo akue na kustawi kiroho, amfahamu muumba wake, afahamu ile itikadi yake, afahamu sheria ya dini yake, afahamu maadili kama namna ya kula, namna ya kulala, namna ya kuheshimu wazazi. Hivi vyote hivi anavipata mtoto, mpaka namna hata ya kuingia msalani, namna ya kujitoharisha, kuwa msafi. Kwa hivyo utaona haya yote haya sisi tumeathirika nayo kwa sababu tulianza nayo tukiwa wadogo. Tunajua pepo, tunajua moto, tunajua Mungu na tunajua yeye ndo katuumba, kwa sababu tuliandaliwa tangu tukiwa wadogo. Sasa hivi vitu vinatakiwa virudishwe kwa kasi, kwa sababu siku zinavyokwenda vinafifia. Lakini kuna jambo la kusema hapa lingine muhimu. Ikiwa changamoto kubwa ni elimu ya kisekula, na sisi tuko tayari kuweka tuition za elimu za kisekula, basi na yule mwenye uwezo aweke na tuition ya masomo ya kidini, kuhakikisha kwamba si ana uwezo wa kuweka mwalimu wa masomo ya kisekula, na aweke mwalimu wa kusomesha watoto wake dini, na awalipe au walimu au mwalimu, na wakati huo atapata thawabu, mbali ya kuwa ana manufaa ya kumweza kumlea mtoto wake vizuri. Kwa lugha ya kibepari, kumlea mtoto vizuri na kumfanya astawi kiroho, kwa lugha ya kibepari ni kuinvest kwa yule mtoto, kwa sababu atakuwa na roho ya kumjali mzazi kesho. Although lengo sio hilo, lengo ni kuwajibika. Lakini sisi leo hii tuna kesi nyingi za watoto kutokujali wazazi. Ni kwa sababu watoto hawana maendeleo ya kiroho, hawajastawi kiroho, hawana utu, hawana ubinadamu. Kwa hivyo mzazi hana maana. Lakini akilelewa kidini anajua nini haki za mzazi, nini thamani ya mzazi, pepo yake ina mahusiano sana makubwa na wazazi wake, na Mungu amesema nini katika Qur'ani kuhusu kulea wazazi hata wakiwa watu wazima. Kwa hivyo hii madrasa kwa hakika ni muhimu sana katika kustawisha mtoto wa Kiislamu kiroho. Lakini baada ya pale tuzungumze kama tulivyozungumza katika msikiti. Haitoshi tu ustawi wa kiroho. Hili ni kosa kubwa.
Ndio.
Japokuwa ustawi wa kiroho ni muhimu sana. Sasa tatizo lililokuwa katika madrasa zetu ni kutokutoa, haziprovide marketable skills. Yani hazitoi taaluma ambazo zina soko.
Ndio.
Sasa mtoto anaposoma ili awe ustadhi au shekhe, ustadhi na shekhe ana nafasi gani kwenye jamii? Jamii inamdharau, anaonekana kama ni mtu ambaye ni mtu duni, kwa sababu hana taaluma ambayo inauzika sana. Watu wanakimbia dini, watu wanasomesha watoto taaluma ambazo wataajiriwa ili waweze kuhudumia familia. Ndicho wanachokifikiria, kwa sababu tayari tuna akili za kibepari sasa hivi. Kwa hiyo mtoto anapogharamikiwa elimu ni kwa sababu mzazi anaamini kwamba iko siku atarejesha.
Ndio.
Akiwa mtu mzima mtoto atamhudumia, atapata kazi yake na yeye atatulia. Sasa huku kwenye upande wa kiroho hakuna mtazamo huo. Sasa madrasa lazima zitizame mtazamo wa kisasa. Mtoto kwenda madrasa lakini akajua kusuka, akajua kupaka hina, akajua, maanake siku hizi ni kazi. Unapaka mtu hina maharusi au wasiokuwa maharusi, unapata chochote. Kwa hiyo ni kazi. Ususi, ushonaji na kompyuta na vingine, kudarizi na taaluma nyingine nyepesi nyepesi ambazo anaweza kuzipata zikawa ni sehemu katika ajira. Anaweza hata kujifunza mambo kama hotel management, kwa sababu kesho inawezekana Muislamu akataka kufungua hoteli. Anahitajia binti wa Kiislamu ambaye anaweza mathalan akafanya biashara ya hoteli vizuri na akalinda heshima yake. Si haramu kusoma shughuli hiyo. Sasa tunataka kusema kwamba hivi tunahitajia mabadiliko, mapinduzi katika madrasa zetu.
Ndio.
Tuwepo na masomo ya ujasiriamali. Kuna watu majumbani sasa hivi anatengeneza sabuni, anatengeneza mshumaa, anatengeneza sijui chombo fulani. Hivi vyote anaweza kuvitengenezea nyumbani akauza.
Sawa sawa.
Ziko sabuni za maji zinatengenezwa majumbani, watu wanakwenda wanauza. Sasa hivi vitu viwemo, kwanza madrasa zitakuwa zaidi, Zitakuwa na watu wengi zaidi, kwa sababu ukitoka pale una skill yako ambayo ya kujitegemea. Kuna kusoma wiring kwa watoto wa kiume, anasoma madrasa, lakini atajifunza mambo ya kuweka umeme katika nyumba, au akajifunza mambo ya magari. Si kitu cha aibu kwamba pakawepo na madrasa ambayo pia kuna mtaalamu ambaye kuna kipindi fulani anawasimamia vijana kwamba anawafundisha vile vile lile. Kwa hiyo huku atasikilizwa na mwalimu, ataaridhi kile alichokihifadhi mbele ya mwalimu, kisha atatoka atakwenda pale, atashika spana, ataelekezwa.
Ndio.
Namna hii madrasa zitakuwa na thamani.
Na kuheshimika.
Na naam, na hatutoondosha watoto wetu katika madrasa, bali tutawapeleka kwa wingi, kwa sababu wakitoka kule wanaweza kujiajiri na wakati huo wanafahamu dini yao. Pale tutapata ustawi katika pande mbili, ustawi wa kiroho na ustawi wa kimada.
Naam, Sheikh, tumezungumzia kwamba siku hizi madrasa zinakuwa zinadhoofu sana, na tumeona kama madrasa ni miongoni mwa kiungo muhimu sana katika ustawi wa jamii, kwa sababu ni miongoni mwa kiwanda ambacho kinajenga watu ambao watakuja kuwa na maadili katika jamii. Unadhani ni kwa nini hizi madrasa zinakuwa zinadhoofu? Mbali na sababu uliyoitaja mwanzo kwamba penginepo ni kwa sababu ya elimu ya kisekula inabana sana, haitoi muda, lakini naona kwamba muhusika mkubwa katika suala zima la timetable ya mtoto ni mzazi.
Naam. Naam.
Sasa labda hii hapa mzazi labda anahusika vipi katika kudhoofisha madrasa?
Madrasa zinadhoofika kwa sababu nyingi, lakini sababu kuu tulisema ni hiyo, kutoa kipaumbele katika masomo ya kisekula, kwa sababu yanatoa marketable skills, yani yana return, yana mrejesho katika maisha. Unaweza ukaajiriwa, unaweza ukapata kipato. Lakini kwa ujumla naweza nikasema kushuka kwa thamani ya dini. Unajua kiongozi wa kidini haheshimiwi, lakini si kwa sababu ni kiongozi wa kidini, ni kwa sababu dini haina thamani kwa watu.
Sawa sawa.
Dini ingekuwa na thamani, yule anayeibeba angethaminiwa. Zamani kiongozi wa kidini, shekhe, mwalimu, alikuwa na haki kubwa mara nyingine kushinda hata mzazi. Sisemi kisheria kwamba anamzidi mzazi, lakini kijamii mzazi alimpa mamlaka makubwa sana mwalimu wa kidini, kwa sababu anamlea mtoto wake kiroho. Mwaka 1989 mimi kwa mara ya kwanza nimekwenda katika shughuli za tablighi katika maisha yangu, ndo kwa mara ya kwanza maeneo ya Rufiji. Mwenyeji wetu alikuwa ni mtu mzima na ana madrasa, na nilichojifunza ambacho nakifahamu tangu hapo, lakini nilikiona physically, wale walimu walikuwa hawalipwi, lakini watoto wanapokuja pale madrasa asubuhi, kuna mtoto mwingine anakuja na kapu la mihogo, mwingine anakuja na mahindi kwenye mfuko. Akija anamwambia mama amenituma au baba amenituma, mwalimu anapokea na anapeleka kwa mama yako huko ndani. Yani ni vitu vya kawaida. Kwa hivyo wale wazazi walikuwa hawangojei mwalimu aombe, wanajua majukumu yao kuhusu mwalimu. Mwalimu anahitaji kula, anahitaji kulala, anahitaji nyumba, anahitaji nini. Na nikaona siku nyingine wanakuja wale watoto, leo tunakwenda kulima, wanakwenda kwenye shamba la mwalimu wanalima, na wakirudi nyumbani wanasema leo tulikwenda kulima, hakuna kesi. Leo ukifanya hivyo, sisi tunakuletea watoto wasomeshe, unapeleka kwenye shamba lako kulima, inakuwa ni ugomvi. Lakini wale wazazi walikuwa wanakubali, wanaamini kwamba ni katika kumtunza mwalimu.
Sawa sawa.
Sasa hivi vitu vilijenga heshima, na mwalimu anakuwa na ari, kwa sababu anatizamwa na jamii, lazima awajibike, na yeye anataka kuonyesha jamii kwamba anafanya kweli. Hivi vitu vilikuwepo, na wengine walikuwa wanampa kama ni fedha moja kwa moja au chochote, lakini mwalimu hakuwa dhalili wa kuomba
Kulinganisha na sasa.
kabisa. Kuna mengine yalikuwa akifanyika, watoto wa kike walikuwa wakijifunza mpaka kupika kwa wake za walimu zao, kwamba pale mwalimu anafundisha, mama anakuja anamuomba mtoto, njoo kune nazi.
Ndio.
Yule mtoto atakwenda atakuna nazi, atafanya hivi, atanini, baadaye atamaliza, atambia arudi kasome. Haya mambo yalikuwa yanafanyika, unaweza ukaona ni ya mzaha, lakini mtoto alikuwa anatoka madrasa pia anajua kupika.
Kwa hiyo sio tu kama pale anakwenda kujifundisha kusoma peke yake, la.
Ndio kusoma kwa ujumla.
Lakini hata naam,
Naam, kusoma mambo ya kimaisha kwa ujumla. Sasa hivi vitu vimekwenda vimetoweka kwa sababu heshima ya dini imepotea. Kwa hivyo wanadini hawana nafasi
roho za watu zimebadilika pia.
kabisa.
Naam.
Na ndio nimesema mara nyingi kwamba kawatafute mashehe wakubwa unaowajua, watoto wao mashehe.
Kwa sababu hawataki kuongeza kopi nakala ya yale maisha walioishi wao, sababu jamii haiwatambui. Na mashekhe wengi watoto wao wamefika vyuo vikuu, kwa sababu sasa na wao wameona, yani wao ndio wahusika walioadhibika na mazingira haya.
Ndio.
Hawawezi kuproduce za kopi nakala za yale maisha yao kwa watoto wao, jambo ambalo kwa hakika linasikitisha sana, kwa sababu dini ikikosa wabebaji, dini ile inatoweka. Na wabebaji wa dini si vitabu tu, vitabu vinaweza vikawepo vingi sana, ni yule anayeweza kukizungumza kile kitabu, huyu ndio mtu muhimu.
Naam.
Sasa mashekhe wamezalisha mashekhe, mashekhe wa leo wanaondoka, mtu mzima imamu, unasema akiondoka nani atasalisha? Hamumuoni kwa sababu hajaandaa mwanafunzi. Mashekhe wa zamani kabla hajawa mtu mzima tayari yeye anamtanguliza kijana wake swalisha, na watu wanaona kwamba huyu kawekwa mbele na shekhe, heshima yao inakuwa kubwa kwa yule mwanafunzi, kwa sababu shekhe ndiye alomsogeza.
Sawa sawa.
Anakwenda yule nini, basi shekhe asalishe. Kisha wanafikia mahali wanasema akisalisha kama mwalimu wake, kwa namna alivyoandaliwa. Leo hakuna. Tunafikiria akiondoka shekhe nani atachukua nafasi yake?
Naam.
Naam, kwa hivyo hili ni tatizo.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, kipindi hewani, kipindi cha ustawi wa jamii, tukikuwa tukiangalia kwamba dini ya Kiislamu ni namna gani ina nafasi ya kuweza kustawisha jamii.
Naam.
Tukaangalia sehemu mbalimbali, tukaangalia sehemu kama vile msikitini, namna gani msikiti unaweza kustawisha jamii. Sheikh akazungumzia kwamba msikiti una nafasi mbili kuu ambazo ni ustawi wa kiroho, lakini pia vile vile ni ustawi wa kimaada. Sehemu ya pili tukaangalia sehemu ya madrasa, ambayo madrasa ni kampuni au kiwanda ambacho kinatengeneza pia vile vile wanajamii kwa kuwalea kiroho. Lakini pia Sheikh ametoa mifano hapa kwamba kipindi chao walikuwa hata sio tu kiroho, lakini hata maisha kwa ujumla watu walikuwa wakijifunza kutoka katika vyuo. Lakini pia akazungumzia kudhoofu kwa madrasa, akazungumzia sababu mbalimbali ambao miongoni mwake ni elimu za kisekula, kwamba muda mrefu mtoto anaingia darasani saa 1 asubuhi, anatoka saa 11, saa 12, na akirudi hapo ana tuition usiku. Kwa hivyo muda wa kusoma dini anakuwa anakosa. Lakini pia Sheikh vile vile akazungumzia mengineyo ikiwemo mchango mzima wa wazazi nao pia, lakini akazungumzia pia vile vile madrasa kutozalisha vitu vinavyohitajika. Hii ni miongoni pia mwa sababu za watu kutokupeleka watoto wao madrasa, kwa sababu inaonekana wazi kwamba viongozi wa kidini na mashehe maustadhi hawaheshimiki. Kwa hivyo mzazi kumpeleka mwanaye akasomee kitu ambacho anajua baadaye hatoheshimika, hayuko tayari. Kwa hivyo shekhe pia vile vile akaja na solution au tiba kwamba ili madrasa zirudi katika hadhi yake na ziheshimike, at least paanzilishwe masomo ya ujasiriamali kama vile kuwafundisha watoto kushona, ufundi gereji na kadhalika, ili sasa watu wawe kimbilio lao ni madrasa. Mpenzi mtazamaji, kufika hapa itakuwa tumefika kipindi chetu kwa siku ya leo, ambacho kipindi chetu cha ustawi wa jamii tulikuwa tukiangalia dini ya Kiislamu na kuistawisha jamii. Kufika hapa hatuna la ziada. Asante na kwa heri.